Hapa Tazara jijini Dar es Salaam, mita chache kutoka daraja la Mfugale. Wengine wanapita kwa juu, wengine wanapita kwa chini. Hii ni Daily News Digital na karibu katika uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Jacob Maganga. Kama ilivyo kawaida yetu, kabla ya kuanza uchambuzi huu wa magazeti, basi tunapata msamiati, ambapo kwa siku ya leo tuna neno kanwa, ambapo kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili neno hili lina maana ya mdomo wa kiumbe au kinywa. Basi moja kwa moja leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2018, twende katika magazeti yetu ambapo tuna gazeti HabariLeo pamoja na gazeti Daily News. Tukianza na gazeti HabariLeo ambapo ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema watoto wauawa kwa kuchinjwa watupwa vichakani. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili HabariLeo. Na habari nyingine inasema ufaulu la saba juu 5%. Ukitaka undani wa habari hii basi usikose nakala yako. Nyingine inasema mamlaka ya hali ya hewa Zanzibar yasitisha usafiri. Habari hii inapatikana basi ukurasa wa 4 wa gazeti hili HabariLeo. Nyingine inasema watahiniwa 357 wafutiwa matokeo kwa wizi wa mitihani. Undani wa habari hii utaipata basi ukurasa wa pili. Nyingine inasema walipa kodi Kariakoo wanavyoipiga serikali. Ukitaka kujua jinsi gani wanaipiga serikali basi usikose nakala yako ukurasa ule wa 3. Tukigeuza nyuma katika kurasa za michezo, kuna habari kubwa inasema Simba Azam hapatoshi ligi kuu. Habari hii utaipata ukurasa ule wa 24. Nyingine inasema Barca yaikabili Inter ikimuota Messi. Utakujua anamuota vipi Messi, usikose nakala yako ya gazeti HabariLeo. Nyingine inasema kumekucha ligi kuu Zanzibar. Na nyingine inasema Kanye West azidi kuinufaisha Uganda. Habari hii inapatikana ukurasa wa 21. Twende basi katika gazeti lako la Daily News, gazeti la Kiingereza, ambapo habari kubwa siku ya leo inasema Baraza la Mitihani la Taifa laanika jinsi mitihani ya darasa la saba ilivyovujishwa. Ukitaka kujua jinsi gani basi usikose nakala yako ya gazeti hili la habari ya Daily News. Habari nyingine inasema Tanzania na Rwanda zakamilisha maandalizi ya ujenzi wa reli ya kisasa kati ya Isaka na Kigali. Ukitaka kujua umefikia wapi basi usikose nakala yako ya gazeti hili la Daily News. Nyingine inasema Kikwete akutana na Rais John Magufuli ampongeza kwa uongozi wake. Ukitaka kujua amempongeza vipi basi usikose nakala yako. Na habari nyingine hapa inasema watoto wawili wa familia moja wachinjwa mjini Bukoba. Basi twende katika ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili la Daily News ambapo kuna habari inasema Simba yawania kuipiku Yanga uso kwa uso na Alliance. Nyingine inasema CECAFA ya muunga mkono Magufuli kwenye mbio za kufuzu ushiriki wa AFCON mwaka 2019. Utakujua umemuunga vipi mkono, usikose nakala yako ya gazeti hili la Daily News. Kuna habari nyingine inasema mbio za Rock City zavutia wakimbiaji 5,000. Na kumalizia kuna habari inayosema ligi kuu Zanzibar kuendelea leo. Basi kutoka hapa Tazara mimi sina la ziada. Nikukumbushe tu kwamba utembelee kurasa zetu za kijamii za Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau YouTube. Jina langu ni Jacob Maganga. Asante.